Na asanteni sana wale wote ambao wameweza kuja katika this particular press briefing, na mimi ni Governor Machakos Dr. Alfred Mutua. Vile unajua our neighboring county ambao ni Kitui ikiongozwa na Governor Charity Ngilu wameweza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wanaweza kuhifadhi mazingira yao. Baadhi ya hatua ambayo wamechukua ni kuhakikisha kwamba wanapiga usafirishaji wa makaa na uchimbaji wa mchanga. Na vile unajua shida yetu kubwa sana hapa Machakos ni upungufu wa maji. Hatuna maji, na pia sisi kama county tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba we preserve the little water we have. Hatua ambayo tumechukua kuanzia leo ni kuhakikisha kwamba we ban all swimming pools within this particular county. We cannot be having swimming pools, watu kuogelea na tabia za kisamaki samaki, ni hali watu hawana maji. Kwa hivyo hizi tabia za kisamaki samaki za kuogelea hatutaki hapa. Hiyo maji wache iende nyunyusie mashamba ama watu wakunywe hiyo maji, eh? Manake hakuna siku ambayo umeona samaki akitoka majini akikuja kupanda baiskeli ati afanye zoezi. Kama unataka kufanya zoezi ili uweze ku lose weight, enda katika hizi disco za kina Kativoi, akina Ken wa Maria, enda cheza fundamental huko hizo madisco and you will be able to lose your weight. Hatua ingine ambayo tumeweza kuchukua ni kuhakikisha kwamba we ban this particular nonsense principle ambayo inasemekana madaktari wanatuambia kwamba we should actually drink 8 glasses of water per day. Itakuwaje kwamba hata samaki mwenyewe ambaye anaishi ndani ya maji hakunywi 8 glasses of water, alafu naambia binadamu ambaye anaishi juu ya ardhi atakunywa 8 glasses of water per day? Kwa hivyo hiyo principle ya upuzi tumeipiga marufuku hapa Machakos. Na mwisho mwisho nataka kuambia namna hii, tumekuwa na tabia hapa Machakos, especially Machakos level 5 hospital, mtu akiumwa na kichwa ama mtu akigonjeka malaria ama akiumwa na kitu yote anakimbilia level 5 hospital, anasema kwamba awekwe drip ya maji. Sijui kuna upungufu gani ama mko na kiu gani ambayo mnakimbilia hapa, na hizo ndio vitu zinafanya sisi tunakosa maji. Kwa hivyo tumeweza kupiga marufuku wagonjwa wote ambao wataenda katika Machakos level 5 hospital. Usiitishe drip ya maji, hiyo maji wacha ikanyunyuzie mashamba, tupande mdhokoi, tupande mahindi na vitu zingine. Kwa hivyo thank you so much, asanteni sana na tuendelee kujivunia kuwa Wakenya. Thank you so much, asanteni sana.